Alafu kanitishia atanionyesha. Atanionyesha nini mimi?
Nisikupende wewe, nimpende nani sasa unavyotaka kusema? Yaani mimi nisikupende wewe, mimi nitajikuta na hivi. Mimi mzalamu kweli, nimepagawa ama nimechizika au nimedata metro? Hapana, sina ujinga huo. Mimi nakupenda wewe Melisa kuliko nana yako. Mimi hapa ni mimi, mapenzi yangu. Natoa kibali hiki kwamba wewe Kunde fanya unachokiweza. Mapenzi ni uchizi, yaani mapenzi unaweza ukaamua tu maamuzi, hata mama yako baba yako ukamdharau. Yaani mimi mwenyewe nishapagawa. Wewe fanya unachokiweza, kanda, piga, ua, chinja.
Kweli umepagawa kwa ajili yangu, bora vile ulivyonipa ruksa. Sasa mimi tapambana nipambanavyo, nikutane na Kunde, nimlete mpaka kwako, ili useme kati ya yeye na mimi unampenda nani?
Sasa hayo mashindano.
Ha? Asa mapenzi si mashindano?
Huu ndo ubaya, ndo maana wahenga wanakwambiaje? Wahenga walisema penzi zuri vishwa pete, yani la maumivu na kalaa. Sasa unavoletea hayo ni mashindano. Hayo mlete mbele yangu, tuanze kuna nini kuelezana maelezo kama hayo. Ah, mbona hujiamini wewe? We mzuri, yani wewe kibinti umeona mwenyewe unavyochangamka. Ndio maana nikwambie joli jolilo show time, joli apilo show time together all it's no baby.
Twende basi nani?
Aise, yani mimi siwezi kusema bila wewe.
Chatu eh eh chatu oh oh chatu chatu eh chatu chatu oh chatu eh eh chatu oh oh chatu eh.
Kunde, mimi ngoja nikuache hapa kwa sababu unajua kabisa nyumbani sijamwacha mtu yoyote. Ila lingine mimi ninachokiona Melisa mloge mchana huu jua kali, ili siku nyingine akuheshimu. Na ukisema umloge usiku inakuwa inogi na poa.
Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo kama unavyowaza wewe. Maana siku ya leo sitoruhusu ipoe hivi hivi. Nitafanya jambo na wewe utapewa taarifa. Maana raha ya mchuzi wa mbwa unyweka wakati ukiwa na moto. Nitawakomesha.
Sawa, mtu maneno shoga yangu. Haya, mimi ngoja nikuache, mali utanipa taarifa.
Haya sawa, ngoja na mimi nikawahi mambo yangu.
Haya.
Umemkolea. Tunaishi kwa uoga, uoga. Tunatamani kumwambia na hata kumwomba achane na anachokifanya, tunachoka. Yani bora
Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Bila shaka wewe ni mtoto wa kwanza wa Bwana Mageto.
Ndiyo, wala hujakosea.
Sawa. Nafahamu kuwa mdogo wako amechukuliwa na mtoto wa Nyangemba kwa njia ya kishirikina.
Wewe umejuaje? Nani kakwambia hizo habari?
Binti, dunia pana hii mama. Hii dunia pana mama. Mimi na baba yako tupo kwenye chama hichi kimoja cha uchawi. Kasoro matawi tu, tawi langu mimi na tawi la baba yako tofauti, lakini wote tunafahamiana. Kwa hiyo ninao uwezo mkubwa wa kujua kila kitu kinachoendelea katika kijiji hiki. Ndio maana nimelifahamu hilo.
Hapana. Baba yangu mimi sio mchawi. Unaongea vitu gani hivi?
Mama, usikatae, lakini ukataji wako sikutoi makosa kwa sababu wewe bado mdogo, lakini uko mbele tunakokwenda utakuja kujua kwa baba yako ni mchawi, na mimi ninakwambia ni mchawi mwenzie. Ila kwa kuthibitishia hilo nitakwambia, ila sio leo, na nitakufanyia kila kitu, nitafanya taratibu zote ili mradi nihakikishe kwamba na wewe unafahamu mazingira ya baba yako. Utakuja kujua siku hii. Double RK RR Kitumbi, sina uongo.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane.
Kendole, hali yako ipo vizuri sana, shukuru Mungu. Lakini nataka kinga kubwa sana.
Ni kweli mganga, nashukuru sana. Kwa sasa hali yangu ni nzuri, hivyo basi ni lazima niwe na kinga, kwa sababu bila ya kinga bado.
Umeniita jagali jagali huku, nielekeze kuna nini?
Bwana, jana mimi nilienda kwa mkuu, ila nilichofurahishwa ni kitu kimoja, na yeye tayari kumbe kashaingizwa kwenye chama chetu.
Huyo hata mimi nimekutana naye alivyo ujasiri, nikamwangalia nikasema huyu saizi ameiva vizuri. Hata hivyo mkuu alimpa mtihani, alivyompa mtihani amefaulu vizuri, yuko safi.
Mchawi amepata nafasi ya kuniroga mwili wangu kwa sababu nilikuwa sina kinga, lakini nikipata kinga basi nashukuru kila kitu kitakaa sawa.
Tena poleni, nichukue dawa, niweke dawa vizuri, nifunge kitambaa cheusi, nishamaliza. Okay.
Sawa mganga.
Ila jambo kubwa sana Jagejage nilichokuitia hapa, kikubwa sana, mpenzi wangu Kisofa, yeye ameanzisha mahusiano na mtu mwingine, binti mmoja hivi anaitwa Melisa. Kwa hiyo nataka nimpe adhabu yule binti, na yeye katika kumuuliza mambo yangu mimi nimemuuliza kiutaratibu tu, ila yeye amenijibu jeuri na yani anajiamini kabisa yeye yuko na Kisofa, yani hata shaka hana. Kwa hiyo naomba unishauri nifanye nini, nimpe adhabu gani?
Mama Chonde, sasa sikiliza, inatakiwa utulie, usiwe na kipapayo.
Tumbalingala hehe, uchawi mbaya huo.
Hodi hodi.
Tumbalingala hehe, uchawi mbaya huo.
Hodi.
Tumbalingala hehe, uchawi mbaya huo. Tumbalingala hehe, uchawi mbaya.
Karibu.
Nadhani unanifahamu mimi ni nani na kwa nini nimekuja hapa. Sina mengi, nahitaji binti yangu arudi, tena arudi akiwa salama.
Binti yako gani ambayo unamzungumzia hapa? Mbona mimi simfahamu na sijamuona binti yako kuja hapa.
Jue toka mama yako akuingize kwenye hiki chama cha uchawi, unajiona umekuwa jasiri sana.
Mimi ushauri ambaye nakupa, yule mpe adhabu, lakini isiwe kubwa. Yule ni binti mdogo, kwa hiyo angalia adhabu ambayo unataka kumpa iendane na jinsi alivyo. Ushauri wangu, sijui umenielewa hapo?
Sawa, nimekuelewa, na ndio maana nakupenda Jagajaga. Yaani nikikupaga tu mambo yangu unanishauri vizuri.
Sawa. Sasa kuna jambo jingine, jana nilikuja kwako na sio kwako tu, nilizunguka kwa wachawi wote, si wa chama chote, kila mmoja nilimpitia. Wewe nimekukosa.
Lakini nikwambie tu, mama yako anakuponza. Utakuja kukutana na jambo ambalo hujalitegemea maishani mwako, ushindwe kujitambua kwamba wewe ni nani, wa kike au wa kiume.
Mzee Mageto, laiti mama angekuwepo muda huu na saa hii, angesikiliza maneno unaoboboja hapo, yaani angekuona zilo kabisa, kwa sababu binti yako hapa hayupo. Sielewi unazungumzia nini. Yaani cha kukusaidia mimi nachoona cha kufanya wewe tu wewe nenda, kwa sababu unavyosimama hapo unapoteza muda wako, alafu ukiangalia na majukumu nyumbani sana.
Yaani hiki ninachokiongea unakiona kama vile naimba taarabu.
Ni hivi, mjomba yangu amekuja kutoka mjini, amekuja na dili, anataka Chatu. Tafadhali tafadhali usishawishike, kwa sababu amekuja anasema si milioni 40 milioni ngapi. Usishawishike na hili Chatu, sisi wenyewe tunamtaka, usishawishike.
Jagajaga, ondoa hofu kwangu mimi. Yaani katika hii dunia, kijiji hiki, hakuna kitu ambacho ninachokiamini mimi kama uchawi. Hakuna pesa, hakuna nini.
Yaani kuhusu hilo ondoa hofu kwangu mimi. Unanielewa vizuri?
Nimeipenda hiyo. Safi sana. Haya, asante. Haya, asante.
Acha mimi niongoze nyumbani.
Haya, haya, haya.
Nikuhakikishie tu kwamba wananiita Mageto Tumbalingala, mzee sugu niliyokubuhu. Huyo mama yako ananifahamu mimi ni nani kabla haja kuingiza wewe kwenye shughuli zako. Sasa basi, kila ninachokifanya sishindwi kukimalizia, na kama unataka nianze na wewe, sishindwi kukumaliza. Fanya kila liwezekanalo binti yangu arudi tena akiwa salama.
Sikiliza mzee, nikwambie, hivyo vitisho unavyonipa mimi wala siviogopi. Kwa wewe uamuzi upo kwako, kufanya au kutokufanya, na nakuruhusu, unaweza ukaenda.
Sawa, unataka kushindana na mimi, utashindana na mimi, na dume la kosi linakuhusu.
Ukwamani hakuna kijijini kwetu.
Kaka, sikutegemea kama utarudi tena hapa, lakini nafurahi kukuona.
Nisikilize nikuelekeze, dada yake na Barabule. Unajua anemcheka chizi ana undugu naye, na laiti kama angekuwa na undugu naye asingeweza kumcheka chizi. Wewe ulinitelekeza mimi na ukaniacha gerezani, na laiti ungehitaji kuniona ungekuja gerezani kipindi ambacho mimi niko gerezani. Anyway, nimeweza kujifunza Kiingereza huko jela nilipokuwepo na mwanangu Uda Crazy. Na vipi lakini maendeleo yako?
Karibu.
Asante sana, asante sana binti, ila yote kwa yote sina budi, lazima nikupe pongezi kwa kazi kubwa uliyofanya, maana mapema tu umepewa kazi nzito sana. Kwa sisi wazoefu nasema ni kazi ndogo sana, ila upande wako ile kazi ni kubwa, tena kazi kubwa mno, lakini umeonyesha umahiri na ujasiri mkubwa, umeifanya kiuadilifu mpaka imekamilika kama ilivyo. Ah, binti, hongera sana.
Asante. Hata mimi nafurahi sana mamangu kuniingiza katika chama hiki cha kichawi. Na laiti ningejua tangu ile siku ambayo nilikuja pale kama wewe ni mwanachama mwenzangu, na imani ningefurahi zaidi.
Kwa hiyo ndio kwanza nalitambua ile.
Maendeleo hapa ni mazuri sana, lakini naomba unisamehe kwa kutokuja kukuona huko gerezani. Lakini pia naomba unisamehe kwa ule msukuma alichokifanya huko shamba.
Mbaya hiyo, mbaya. Sawa, achana habari za Msukuma, mimi nimeshakutana naye na nimemwelekeza kwa uzuri tu, sio kwa shari. Nimemwambia pale shambani kwangu au ni kama kituo cha polisi au ni kama dago la mwanamke anayeuza nyama barabarani, kwamba yeye ni shehe na pale hatakiwi kufika katika dago la wanawake wanaouza nyama barabarani.
Basi ninakuthibitishia kwamba sisi ni wachawi, tena wachawi wakubwa sana kwenye hichi kijiji. Kama ndo kwanza natambua, basi tambua hivyo. Ila kitu kimoja mimi nitaka kujua, mama yako yupo ndani?
Hapana, mama katoka, ila kanipigia simu kaniambia kati ya leo au kesho kutwa Naisa atakuja.
Aha, sawa, bado haijawa tatizo, ila usiku huu wa leo kuna kikao, namaanisha kikao chetu cha kichawi. Sasa kwa kuwa mama yako ametoka hapa, hayupo, wewe lazima uhudhurie.
Hatakiwi kufika. Kwa hiyo kiufupi nimemalizana naye hivyo, mpaka ukisikia kipenga, ndio maana niko na wewe hapa.
Sawa kaka, kwa kuwa umerudi leo, nataka nikupikie chakula kitamu sana kwa ajili yako.
Sitii neno, nikitia neno nitaharibu. Wewe tu sasa, kama unatengeneza mlenda unautia nanasi, pilau umelitia nanasi, ni kitu ambacho adimu na kuna wakati na misi kukila, ila mbaya hiyo ukitia sumu.
Sawa.
Maana kuhudhuria kwako unamwakilisha mama yako, lakini pia Achilia mbali kumwakilisha mama yako, kuna hafla itabidi ifanyike kule kwenye kikao ya wewe kuwatambua washiriki wapya waliojiunga na chama chetu. Pamoja na kuwa mama yako alishakwambia, lakini ukifika kule utakuwa umebaini vizuri sana. Umenielewa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Leo nitahudhuria.
Sawa, basi fanya hivyo, maana double RK RR Kitumbi. Sawa.
Melisa, Melisa, nalituma jini hili likufikie popote pale ulipo. Nalijaza tumbo lako, ukienda chooni usikie maumivu makali sana, na hata ezi yako usipate kwa wakati, na chochote utakachokifanya kwenye hii dunia usiwe na amani kabisa. Na kuchukia Melisa. Nenda jini, nenda!
Tunaishi kwa uoga, uoga. Tunatamani kumwambia na hata kumwomba achane na anachokifanya, tunachoka. Yani bora angemiliki panya ila joka. Tuna wasiwasi.
Mama, nimetumbo. Nini Damelisa? Nini? Mama mgongo. Nini Damelisa? Mama. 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 We mama.
Tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi,